Bana mtazamaji wa 7 Media, karibu sana 7 Media, na leo bwana 7 Media Studio tumepata nafasi ya kutembelewa na Babu Ayubu, mmoja kati ya watu ambao adimu sana kuonekana kwenye macho ya watu. Bana, leo Babu Ayubu tupo naye hapa studio na tutazungumza naye vitu vingi sana. Endelea kubakia na sisi kwa sababu tuna exclusive nyingi sana ambazo tunaamini kwamba wewe unatamani kuzisikia kama Mtanzania, lakini pia utaenjoy na kufurahia mambo mengi ambayo tutayafanya hapa kupitia 7 Media TZ. Kama umesubscribe basi umetisha sana, lakini kama bado basi hakikisha unasubscribe. Bana Babu Ayubu, karibu sana kwenye studio za 7 Media.
Nashukuru sana. Naitwa MC, maana sio Babu Ayubu tu, MC Babu Ayubu.
Ina maana unafanya mambo mbalimbali ambayo yanahusiana. Unajua ukizungumza MC kuna mtu anadhani ni mtu ambaye anafanya anasherehesha na nini vitu kama hivyo. Ndivyo vitu ambavyo unavifanya sasa hivi pia?
Mimi ni MC kwa maana ni MC kwa kusherehesha, ni mwanamuziki, ni comedian, ni mwanahabari, ni mwana sosiolojia.
Bana, umezungumza vitu vingi lakini nadhani tutachambua kimoja badala ya kingine. Lakini kwanza tuanzie kwenye upande wa muziki. Kuna watu wengi nadhani wanamisi sana radha yako, kile ambacho ulichokuwa unawafanyia kwenye miaka ya hapo nyuma, kama Chaja Yakobe na vitu vingine kama hivyo. Labda kwa upande wako, labda mpaka sasa hivi mpango wako wa kuendelea na masuala mazima ya muziki na kuendelea kukua kama ambavyo ulikuwa unafanya mwanzo uko vipi?
Wenyewe wanasema kwamba kipaji hakiwezi kufa. Mimi bado nipo na nafanya kazi zangu vile vile. Kwa mfano kama mambo ya muziki bado nafanya, UMC bado nafanya, comedics bado nafanya. Bado ni mwana, nikiwa na maana kwamba bado nipo, Babu Ayubu nipo. Na sasa hivi kwa mfano kama sasa hivi 2025 ndo nimeamua sasa kurudi upya kama Babu Ayubu yule wa kipindi kile, ambavyo kama mimi, ambavyo kama nilivyosema stabiliki, naimba hip hop, naimba taarabu, naimba mduara, naimba gospel. Yani mimi mradi tu popote pale ninapohisi kuna nafasi mimi natembelea fursa, naimba singeli, mfano kama nishaimba singeli na Mufaya, nafikiri mwenyewe anaifahamu. Kwa hiyo niko kote kote, Babu Ayubu yupo. MC Babu Ayubu nimerudi, nipo. Tegemeeni kwamba Babu Ayubu yule anarudi upya.
Na turudi kwenye miaka ya pale, miaka ya 2000 pale. Kuna kitu umekizungumza kwamba wewe pia ni mwanahabari na vitu vingine kama hivyo, labda kwenye maisha yako labda unaweza kuna historia yoyote ambayo inahusiana na masuala mazima ya habari, kwa sababu watu wengi huenda wanakufahamu kwenye upande wa muziki labda na kwenye upande wa uchekeshaji tu. Kwenye upande wa habari iko vipi?
Kwa mfano kama mimi kwenye upande wa habari nafikiri ndo nilikoanzia. Mfano kama kipindi kile Clouds Media inaanzishwa miaka hiyo ya 2000, sisi ndo tulikuwa ndo wale wachekeshaji wa, yani watangazaji wa kwanza. Nilikuwa mimi, Kaka Bonda, Masudi Kipanya, marehemu Amina Chifupa. Kipindi kile tunaitwa Chuchuchu. Mimi nilikuwa naenda kule kwenda kuigiza sauti na kwenye vipindi vidogo vidogo, vipindi vya watoto ndio tulikuwa tunatangaza na wakina Amina. Lakini baadaye pamoja nayo kwamba nikaja nikasoma degree ya sociology kwa maana ya mwana psychology, mwana sociologist. Lakini baadaye nikajiendeleza masters ya mass communication ambapo sasa hizi namalizia masters ya mass communication kwa maana pia mwana habari.
Okay.
Naam.
Na labda kazi yako kubwa ukiwa no, yani timu yako kubwa ambayo ulikuwa ukifanya nao kazi kama hao ambao umeweza kuwazungumza hapo, labda kuna kitu gani ambacho unaweza kushare na sisi ambacho labda tukijui kwenye upande wa mzima wa habari au ulipokuwa Clouds?
Ni vitu vingi sana kwa sababu katika kwaso nikijaribu kuangalia wenzangu wengi wali, mfano kama kina B12 waling'ang'ana, wakina Godwin Gondwe saizi ni wakuu wa wilaya huko, wakina mpaka nikawa naimba sijui Afande Gondwe, Afande Miraji, Afande Mzafaru, wengi ndo kama hivyo washatoboa, wakina Venture, wakina Marehemu Steve B, ni wengi sana ambavyo kwa kiukweli katika zile hustling za kufikia mpaka hapa tulipo. Kipindi kile kina baba, hata wakina Baba Levo wakati bado ni wadogo wadogo walikuwa wanavaa pensi hivi. Sasa hizi nimefurahi kumuona mpaka leo bado tabia ya kuvaa pensi bado anayo. Na Baba Levo ni mwembamba kama mimi, sema tu ndo hivyo mimi njaa. Lakini sasa hivi unaona kama vile anavyofuga kitambi, amejipata.
Okay, sawa. Ulianza kwenda Clouds ukiwa labda na umri gani au kipindi gani ambacho ulikuwa umeanza rasmi kujiunga na Clouds na kufanya kazi pale?
Kipindi kile Clouds tukiwa bado wadogo nafikiri, P-Funk naye alikuwa ndo P-Funk ni P-Funk wakina Sogi. Mimi nakumbuka kipindi kile Clouds wakati nakwenda pale nilikuwa bado mwanafunzi, bado mdogo mdogo, nasoma bado Makongo. Aha. Tulikuwa tuna aso tunakwenda pale kipindi kile. Nakumbuka siku ile Paula, huyu mnayemuita Paula, siku amezaliwa mimi nilikuwepo. P-Funk wakati katika zile harakati harakati zile wanakimbiza Paula, mimi nimemnywesha uji pale Bamaga nyuma pale studio. Nimekanywesha uji. Na sidhani kama anaweza kunikumbuka kipindi kile, bado mdogo. Anyway, maisha ni hatua. Hatua ndo kama hivyo. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba Clouds kipindi kile bado sisi wadogo wadogo, na Clouds imebeba watu wengi sana. Imetubeba sana sisi watoto tukiwa bado tunatoka, tunajipanga, tuna hivi na hivi na hivi. Naamini kwamba hiyo miaka sio itakuwa ni 25 sio 20 na ngapi ya Clouds, moja kati ya waalikwa namba 1 natakiwa ipo, natakiwa na mimi niwepo nikiwa kama muasisi mmoja wapo. Kwa mfano hata ukiniangalia mimi usoni kwa mbali hivi nafanana na Marehemu Ruge. Sasa mimi naitwa Ruge Mutahaba. Nafurahi Clouds FM itakuwepo na itadumu na mtaona matunda yake, ndio kama hivi tunavyoyaona.
Na kwa upande mwingine labda unaweza kushare kidogo sana kitu ambacho maybe ulishawahi kuifanya Clouds, maybe voice over au chochote, sauti ambayo ulishawahi kuiingiza ambayo huenda mtu alishawahi kuisikia lakini alikuwa hajui, kama una chochote.
Mambo iko huku. Kla la la Clouds FM.
Bana, hiyo ni exclusive kabisa. Kama ulikuwa unasikia hizo sauti kwa miaka hiyo ambapo 2000 pale 2001 2000 na kadhaa, basi hizo ni sauti ambazo zilikuwa zinatengenezwa zinapikwa vizuri kabisa na wakali wa haya mambo. Bana, Babu Ayubu, tuna vingi vya kuzungumza, lakini pia tuende kwenye upande wa muziki pia. Kipindi ambacho ulikuwa unafanya muziki wako, labda wewe ulikuwa unasimamiwa na management maalum au kulikuwa unafanya muziki wako mwenyewe kama mwenyewe?
Mimi kwa bahati mbaya sijawahi kuwa chini ya management, ambavyo vitu vyote mara nyingi mimi nilikuwa na rekodi mwenyewe, natunga mwenyewe, na haso mwenyewe. Ambavyo ilikuwa zamani ukienda hata kwa watangazaji, ukienda jamani na nyimbo yangu naomba mnisaidie kuipeleka mbele. Japokuwa ambavyo kwa sasa nafikiri ili uweze kupiga hatua, uweze kusogea mbele, management ni moja kati ya kitu muhimu ambacho kwa game la sasa inabidi uwe nacho. Lakini kwa bahati mbaya mimi sijawahi kupata management, sijawahi kuwa chini ya management. Nilikuwa nakomaa mwenyewe, nilikuwa nasimama mwenyewe, na ndio maana naamini na nahisi asilimia kubwa hata mambo yangu yalistuck ama yamestuck, lakini nafikiri hapa tunakoelekea huku na kwenda kutafuta management ili uweze kujua kwamba natoka vipi, kwa sababu bila management kwa sasa nafikiri haiwezekani. Haiwezekani wewe utunge, usimamie production, usimamie, uwe afisa masoko mwenyewe, uwe nini. Kuna mgawanyo wa kazi ambao kwa sasa kutokana na game la sasa jinsi lilivyo, lazima ukubaliane ili uweze kwenda na wakati, lazima uwe chini ya. Kuna wengine, kuna watu ambao wako wamespecialize kwa mambo ya social media, wengine wamespecialize kwenye ku create, na wewe ukiongeza na kipaji chako. Kwa hiyo vitu vyote vikiungana ndo unakuwa mwanamuziki uliyekamilika.
Sawa, na kwenye upande wa voice over ambazo unakuwa unazifanya, tunajua una uwezo wa kubadilisha sauti za watu wengi sana. Yaani unaweza kubadilika wewe ukasaundi vile ambavyo utataka kwa muda huo kutokana na muhusika ambao utamchagua. Labda una experience kwenye hichi kitu kwa muda mrefu na ulisha kupata labda changamoto yoyote, ulifanya kitu au uliingiza sauti ikakuletea shida?
Mara nyingi mimi nilikuwa niko makini, ndio maana wanasema kwamba hata kama una kipaji na ukiwa na shule kidogo inaweza kukusaidia kujua nifanyeje. Kwa mfano kama ambavyo kwa bahati nzuri mimi ambaye nimesoma Mascom, kuna ile wanaita media ethics, ambayo media ethics au ambayo inaweza kusaidia pia hata kama ukiwa MC kwenye harusi au kwenye nini, kujua hili nilizungumze vipi, hili ni sehemu gani hapa, kujua miiko ya kujua hiki nikizungumze wapi, nifanye hivi. Nishakutana navyo ambavyo nilikuwa niko makini sana. Mtu mwingine anakuambia labda ana beef, labda ana mwanasiasa fulani, naomba utengeneze hii clip ujifanye kazungumza mwanasiasa fulani ili iende, ili watu wahisi kwamba aliyezungumza ni mwanasiasa fulani japokuwa sio mwanasiasa fulani, ili kutengeneza kiki ya kitu fulani.
Mara nyingi vilikuwa zinakuja watu wengine naomba bwana fanya hivi mchafue mtu fulani, niko makini na nilikuwa nikikataa. Na nafikiri hata kwa baadhi ya wasanii wenzangu ambao walijaribu kufanya hivyo vitu, nafikiri viliweza kuwaletea matatizo mengineyo huko mbele, lakini mimi niko makini kwa hilo. Na hata ikitokea hata naigiza sauti ya msanii, kwa mfano kama mimi msanii yoyote, hata nawaambia watu wengine kama kuna msanii labda unahisi umemtafuta ufanye interview, yani uimbe naye akagoma akajifanya yuko busy, mimi ukija ukinipa tenda kwamba Ayubu naomba uniigize, naomba kwenye hii nyimbo featuring awe msanii fulani japokuwa hayumo, ila anatakiwa awemo pasie kujua, please come to me, nitafanya hiyo kitu. Tukikaa chini tukizungumza, bwana msanii fulani, mimi nakuja naimba kama huyo msanii, mpaka mwenyewe anakuja kushtuka, niliimba lini? Kumbe Babu Ayubu ashapita. Njaa haina bounce, mimi siachi hela, ili mradi ni halali.
Sawa, na labda utuonyeshe kidogo, una labda wanasiasa ambao unaweza ukaigiza sauti zao hapa sasa hivi tukazisikia?
Wengi tu. Kwa mfano kama saizi mtu ambaye na mpango, yani naona ni hela hii, Baba Levo hii ni hela hii. Baba Levo hii ni hela. Wasanii wengi tu. Kwa mujibu wa sheria namba 2 ya mwaka 1970, Tanzania oye, alimserema Tanzania serema. Nataka niwaambie ya kwamba huyu mtu sasa nitaenda mbali.
Nilisikia kama una kisau, tunaweza kupata ya Tundu Lissu.
Ni kweli hili jambo ni kubwa kweli kweli, nalisema. Yani sauti ni nyingi mno. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na dunia, ninaomba wabariki hawa vijana, uwape moyo wa uvumilivu, uwape moyo kama wao wenyewe jinsi walivyo. Mimi naweza kuigiza sauti ya mtu yoyote. Najua wajua, sisters and brothers, hilo dude lapigwa pale. Katika taarifa zilizotolewa mbele ya jeshi hilo la jeshi la polisi hapa jijini Dar es Salaam, nikiripoti mimi Godfrey Monyo. Sauti ni nyingi mno bro.
Sawa, mimi nataka tufanye kitu kimoja. Nadhani hicho kitakuwa ni cha mwisho kabisa. Nadhani tunaweza kucheza game moja na wewe Babu Ayubu, tutampigia msanii mmoja ambaye nataka uzungumze na huyu msanii kama mtu ambaye wewe yani utachukua sauti ya msanii yoyote ambaye unamweza ama unamtaka, and then uzungumze na huyu msanii akiwa anajua ni wewe, alafu muzungumze kuhusiana na muziki, maybe una ngoma unataka umshirikishe kwenye collab na nini vitu kama hivyo. So tutafanya hicho kitu, lakini kabla tujafanya, naomba tusikie kitu fulani. Umezungumzia sauti za wanasiasa na nini, labda tunaweza tukasikia sauti labda za wasanii pia tukapata testi tofauti tofauti, kama yani msanii yoyote ambaye unatamani utupe testi yake.
Bwana, bwana da wanacheza kumkum ila ho ina happen na Mungu.
E bwana, ndugu zangu, kila ninapokwenda nani wanamwita nani?
Mama hauna baya, nataka niwaeleze mama unaweza, ndo maana mitano tena. Kama zali mwanangu, kama zali mwanangu, huyo mtoto tena tusimkimbie. E bwana, temba hapa. Zipo nyingi nyingi tu, nyingi tu, nyingi tu, nyingi tu, nyingi tu. Mwogo aja ng'ombe siji ulamba mwiko usitukane wakunga uzazi ungelipo. Mkuraba mkuraba mama una mashauri yake, walosema itokuwa mbona sasa ishakuwa. Jamaje hapa mamaje hapa tuhangaike. Jamani alambe, jamani alambe, alambe, jamani Dodoma kumekucha Dodoma.
Bwana, hii radha ni ya kipekee sana. Nina challenge mbili ambazo zimebaki tu, nadhani tushirikiane pamoja. Challenge ya kwanza, natamani kukusikia hiyo sauti ambayo ulikuwa unizungumza na hiyo Mitego. Tunajua tunaelekea kwenye uchaguzi sasa hivi. Natamani uzungumze chochote kwenye kuwahamasisha watu wakapige kura na nini vitu kama hivyo kuelekea kwenye uchaguzi, kama utawiwa kufanya hivyo.
Kama ninavyosema, tupige kura, taifa letu ndo hili babu. Upige kura kivipi? Eh bwana, tunatiki.
Eh bwana, tunatiki jamani, tunatiki Tanzania, tunatiki Watanzania, tutiki au vipi? Kama zali mwanangu, jamani, nataka niwaeleze jamani, tupige kula.
Bwana yako mengi tu yako.
Okay, sawa. Bana, tuko na Babu Ayubu na kama unavyojua bwana, stories zimekuwa nyingi sana hapa ndani. And this time around tunakwenda kufanya challenge yetu moja kwa moja kati ya wasanii ambao pia wanafanya vizuri sana Tanzania na Afrika kwa ujumla, Nandy. Bana, atampigia Nandy sasa hivi, tunampigia Nandy na atavaa sauti ya msanii yeyote ambaye yeye atamchagua and then atazungumza na Nandy, alafu tuone kama Nandy atasanuka kwamba huyu sio mtu mhusika au itakuwaje. Ngoja tuone.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali subiri au jaribu tena
Anatumika.
Anatumika.
baadaye.
Bwana inatumika bwana.
The number you're calling is on another call. Please wait or try again later.
Hapa kuna Lulu Diva kwa sababu Nandy hapa okay. Hapa, nini Nandy anatumika. Kuna Lulu Diva, alafu pia kuna Ommy Dimpoz. Nadhani yao kwanza. Tumchague nani kati ya Ommy Dimpoz au Lulu Diva?
Sana mambo mengi.
Sawa, Lulu Diva. Lulu Diva tumpigie. Ah, sawa. Bana, ngoja tumpigie Lulu Diva. Tuone atashika simu na atasanuka kwamba mwanetu sio yeye. Hii hapa. Simu anapokea.
Halo.
Bwana vipi?
Safi.
Bwana unaongea na Chidi Benz. Mambo vipi?
Salama, shikamoo kaka.
Marhaba vipi? Mambo vipi bwana?
Alhamdulillah, za kwako?
Bwana nina bonge la msumari napiga unatoka, yani majuzi juzi tu hapa ukitoka kila mtu ata blow. Nilikuwa nataka nifanye angalau kidogo tu featuring na wewe Lulu.
Haina shida kaka, mimi nipo, niambie tu nahitaji lini.
Yaani bwana mistari nayopiga kila mtu lazima akae chini anyamaze, yani anashindwa kuelewa kwamba huyu mimi Chidi, yani Chidi Benz na kwenda kutoa bonge la msumari, kila mtu anakubali kwamba ni noma mwaka huu.
Nakuelewa. Sasa nakupigia sasa hivi kakangu, I'm on something, alafu nakurudia sasa hivi tuliongelee hili swala. Haina shida.
Hakuna shida, yani hakuna shida na kupigia, yani chapu chapu chapu. Lakini bwana
Kaka.
yani hiyo jumba, yani ile nyimbo likitoka hapo kila mtu, si unajua nilikuwa soba, yani nimerudi sasa hivi na hasira kama zote, natoa bonge la dude babu.
Haina shida kaka, nakurudia muda si mrefu.
Ninaamini itasimama, itakuwa poa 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 poa, hamna noma babu.
Okay.
Aya.
Bana
Lulu Diva wewe.
bana, Lulu Diva.
Amejaa.
Amejaa. Bana, Divana kajaa na yuko tayari kwa collab na ndugu. Sasa hapa itabidi ukapiga naye collab. Tunabidi hatuna namna. Sasa tukubalia.
Hatuna jinsi, hatuna jinsi. Lulu, mimi ni Babu Ayubu nilikuwa nakuzingua.
Bana, mtazamaji wa 7 Media, tulikuwa na vitu vingi sana vya kupiga story hapo, lakini nikukumbushe kwamba nilikuwa na Babu Ayubu hapa, MC Babu Ayubu.
MC. MC yani simu ziite, simu ziite, simu ziite.
Simu sana sana sana. Bana, mtazamaji wa 7 Media, asante sana. Mimi naitwa King DI. Kama huja subscribe basi hakikisha una subscribe pale YouTube channel 7 Media, lakini pia kama bado hujatufollow pale Instagram, Facebook, Twitter na baadhi ya mitandao mingine, basi hakikisha kwamba unatufollow vizuri kabisa ili uweze kupata yote ambayo tutakuletea kupitia simu yako mkononi. Mimi naitwa King DI, nyuma ya kamera pale ni na Solo ama Cholo Mila. Asante sana na tukutane nyakati zingine. Ndugu yangu, mimi nashukuru sana.
Nashukuru sana jamani, mimi jamani.
Chi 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 chi.
Bana simu ziite za kwa simu iite, ni nafanya kazi ya MC, naimba nyimbo, nafanya kila kitu MC, muziki, vichekesho, comedian. Bana nisije nikataja na namba bure.
Taja tu.
0767271975. Ama ukiingia kwenye mtandao babu, Facebook unajulikana kama MC Babu Ayubu, Insta MC Babu Ayubu, TikTok MC Babu Ayubu. Bwana, bwana da wanacheza. Jamani maafande, afande Miraji, afande Mzafaru, afande Gondwe, mambo yote yako 7 Media.